Pigia mstari bwana, hapo wenyewe unanichelewesha.
Allah, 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 Allah. Sasa haya.
Bwana sikiza tipatane, mimi sitaki bei nyingi.
Ngoja nikuulize. Unauza shilingi ngapi?
50,000.
Hili ndo la kuuza 50,000. Unamuuzia nani?
Kama 50,000 kubwa, 30,000.
Hiyo ndo uzi kabisa.
Kweli.
Hiyo hela nyingi.
Basi 5,000.
Wo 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 wo.
5,000 tumalizane.
5,000? Sasa hivi maisha magumu. 5,000 mchezo.
Basi 3,000. Maana unalalamika lalamika sana kama mtu ambaye unaenda kufa wewe.
Sasa hivi hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu.
Haya, kwa sababu hali ngumu kutoka 3,000, haya lete 1,000.
Hiyo sina na migomba naenda kupanda shamba.
Kwa sababu hali ngumu tena unalalamika sana wewe. Mwisho mpaka roho yako itatoka. Haya, fanya shilingi 500.
Ngoja nikufikirie kidogo. Hiyo 500 kufikiria kidogo. 500 huko.
500 tu mimi nikanunua hata ugoro ni bumunde basi.
Ongea kiume bwana. Hii ni biashara, maelewano kama ulivyosema.
Haya, naongea kiume. 300 timemaliza biashara godoro ili 300 kalalie.
Hapo sasa unaelekea pale kwenye langu ninaloacha maandazi asubuhi nyumbani. Kwa hiyo 300 unapeleka nyumbani. Si unalipeleka nyumbani? Hela yani inamaanisha hela ipo nyumbani, sio kama nyumbani unaenda kulalia njoo kwenye chumba changu mimi sababu umeuza nyumba.
Kwako.
Unanipelekea nikupe pesa.
Nakupelekea mimi mgongo wangu unavyoona kama guta. Wewe tu.
Hamnasi.
Haya.
Chukua mali.
Kwa hiyo tumepatana 300. Usinidhulume bwana. Kama 300 nyingi ni 200.
Hiyo 200 ndio itakuwa hapo sawa hapo. Sababu na mimi mwenyewe nilikisia hivyo hivyo.
Usinicheleweshe chele.
Jamani. Jamani.
Cheleweshe.
Jamani. Ziki hizi ziki hizi.
Ziki nkulimeki bwana.
Yaani mwenzio alibeba msalaba au unabeba magodoro.
Bwana. Inawezekana msalaba wangu godoro.
Ndio maana bwana yako akakuita umsaidie kazi. Twende bwana.
Maisha nkujitoa kwa Bwana bwana. Ukiona siku zako zimekaribia, sio
Lazima ujitoe. Au mbele ya wanaume wenzio usiseme umepata bwana, utawashangaza. Sema Bwana Yesu.
Timempata Bwana Yesu
Umepata bwana upo Zanzibar.
na ushauri wa kakoo
Ndio maana unamsaidia kazi zake.
pamoja na Kibwete.
Yaani machizi tunawaacha huku mtaani. Sasa mbona msiki?
Nimekusikia unasemaje?
Nilikuwa namsifia chizi anapita barabarani, sio wewe. Mimi na wewe ndugu bwana.
Hakuna ndugu, nisikilize wewe. Mimi nimejichunga muda mrefu sana nisiondoke na dhambi. Sasa wewe nafika siku moja unataka kunicho, mimi nitakudunda mpaka nikuwe niondoke na dhambi zako nakwambia.
Misema tu machizi jamani, tunaacha huku mtaani, wale wazima tunawapeleka Mirembe. Sasa na wewe naye ukifananishwa hapa tunapita mimi na wewe. Tunatembea sasa ndugu yangu. Wewe sio chizi. Wewe sio mbeba magodoro. Wewe ndio chizi hapa.
Kwa hiyo naomba magodoro yote machizi.
Wewe unajua na mzima? Kaka yako kaimba kule. Magodoro tunatia maji. Wewe migodoro unamka nayo. Haya, twende nikakupe 200 yako.
Wewe usingekuwa kusikiliza mawazo ya hawa viongozi wa dini wawili hawa wanaoanziwa na K.
Hey.
Yaani wewe
Hey. Yaani hapa mtaa mzima unaonekana kikojo na magodoro.
hawezi sema mimi nakupa kesho tu nitakuonyesha.
Kikojo zina hata wanasemaje vile? Na godoro tuitie moto. Hapa rafiki sina wala ndugu. Mungu chakata.
Blaza. Blaza. Wake up. Oya blaza. Oya blaza. Mbona sikuelewi saa ngapi saa hizi? Au ndio wanga wenyewe mmetumwa sasa hivi mje mfanye mambo kwenye mafremu ya watu?
Nani mwa?
Utakuwa wewe wa kwanza.
Huu mtaa unaitwa Kazalo, maisha endelee.
Kazalo?
Ya.
Sasa na Kazalo ya nani? Na leo nitalenga.
Leo tarehe 25.
25.
Yeah.
Tate nane. Tate nane. Kwa hiyo hapa mimi sijafa.
Vipi blaza? Wewe upo timamu kweli? Wewe mzima mpaka unaongea na mimi, wewe mzima.
Sijafa mimi. Napumua vizuri kabisa. Iye. Bwana, acha masiara yako. Unajua kuna muda wa kutaniana na kuna muda ambao sio wa kutaniana. Teheleze vizuri. Kama wewe umetumwa na Tate Zumba, umetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutiamsha ili niweze kwenda paradiso nijiunge na wenzangu, kama sina dhambi tieleze. Na kama umetumwa na shetani kuja kuniamsha, unichukue niende nikawe nikachochee kuni kule kupikia supu ya wengine, nieleze kama naenda kutiwa ukuni mimi.
Blaza, hapo unaongea na mimi binadamu mwenzio.
Sio malaika.
Mimi sio malaika. Mimi binadamu wa kawaida kabisa. Sasa nakushangaa wewe unaongea hayo. Mimi mpaka sasa hivi sikuelewi. Yaani cha muhimu hapo nipishe tu kwenye frame yangu, mimi niendelee na majukumu yangu. Sasa sikuelewi kwa hayo unayoyazungumza, cha muhimu nipishe niendelee. Leo tarehe 25 siku ya watu kuendelea na shughuli zao kawaida. Hapa tupo duniani, pilika zinaendelea.
Sasa wewe kweli sio malaika wewe?
Sijui umekutwa na gharika gani wewe.
Kumekucha mpaka watu wanafagia bwana. Huwezi kukuta mbinguni malaika wanafagia. Mbinguni kote kusafi, mitaro yote misafi, kule mito maziwa, yani kule kila kitu, yani kila kitu safi, kuni zenyewe baga, yani huku bado watu wamekonda, watu wameamka sura nzito, watu wamefagia, yani kumbe sijafa bado. Kujichanganya kweli, nimeuza mali zangu zote mimi. Aibu yangu naenda kuiweka wapi? Huyu malaika mangi. Sije kama malaika mangi huyu. Kaamka anafungua duka. Kujichanganya bwana, huyu sio malaika mangi. Nyumba ile nitapata wapi nyumba tena? Hizi ndoto mimi zinanipeleka wapi? Hizi ndoto hizi? Hizi ndoto zinanipeleka wapi mimi? Mbona sijafa sasa? Mbona sijafa? Mbingu haijashuka kabisa, mbingu haijashuka, minazi inahema, midege inalia, bado tuko duniani. Sura yangu nitaiweka wapi